Pili, Zani nimekuja na jeshi langu, umeliona.
Ndiyo mkuu. Ndiyo.
Nimekuja tena hapa kwa mara nyingine, sina mtoto na shida na mtoto. Tabiri, hebu jitahidi nipate mtoto.
Sawa mkuu. Mkuu, mtoto umepata. Mimi ndio mganga Ngadu. Mtoto utampata usiku wa manane. Unanielewa mkuu?
Sawa sawa.
Kuche kuchile e e e e kuche kuchile e e e e kuche kuchile e. Unajua kwa nini mkuu unaimba kuche kuchile? Kuche kuchile namaanisha kwamba kutapofika asubuhi utapata mtoto ambaye huyo mtoto atakuwa mlisi wako.
Umetoka wapi vijana?
Tumetoka kumwangamiza yule kijana aliyekamatwa na Kigoli.
Inaonekana hiyo oda imetoka kwa mkuu.
Ndiyo. Vipi kwani? Ina maana ufahamu kwamba kwa yeyote yule anayemkeuka mfalme anabidi anyongwe? Kwani vipi kwani? Wewe mwenzetu naye unaenda wapi sasa hivi?
Nipo katika mawindo yangu.
Mawindo? Mawindo na fimbo?
Hawa naweza kumkuta swala huku kafa. Unamchukua.
Swala huyu kafa na mbu hao.
Hayakuhusu.
Nyasinde dadangu, kuna taarifa mbaya sana katika kijiji chetu.
Ndiyo. Taarifa gani tena?
Mambwende bin Mambwende amefariki.
Mambwende katurukiwa.
Ndiyo amefariki, na tumekuta baadhi ya vipande vya mwili wake pembezoni mwa mtoni, na inaonekana ameliwa na mamba. Da, inasikitika sana.
Kwa hiyo taratibu zikoje?
Taratibu hatujajua vizuri, ila unavyotuona hapa sisi tunaelekea huko msibani. Kwa hiyo taratibu zote tutapata kufahamu huko tukifika sehemu ya tukio.
Sawa, acha na mimi nikajiandae, nitakufuata huko huko.
Basi sawa.
Haya, kwa elimu.
Kama nilivyokuambia bwana Kiza, yule mtu aweza kaita sekeseke lolote, kwa sababu yule hata uchawi yule hana. Tutakusanyana huko alikokuwepo tukamtafute mpaka tumpate.
Sasa ndugu yangu Kola, hivyo unavyofikiria tunamtafutia tunaweza tukampatia wapi kwa mfano? Kwa sababu mtu tumejua amekufa na baadhi ya vipande vya mwili wake vilionekana mtoni, ghafla vimepotea, vionekani. Huyo babu yake haonekani. Wewe unafikiri tutaweza kumpata kweli? Mimi nakwambiaje bwana Kola, hii ni shida katika kijiji chetu, na hisi tutakuwa tumetafuta janga kubwa sana, tena janga kubwa, na sio kwa mfalume tu, hata kwetu sisi inaweza ikatukosti. Nakwambia
Kwenye swala la kumpata lazima tutampata, kwa sababu hatukuzika kusema kaburi lake liko sehemu fulani. Yule inaonekana bado yupo msituni kama wanavyosema, ila tutachukuana na kijiji wote tutamtafuta mpaka tutampata tu, kwa sababu haiwezekani maji yawe shida, watu kwenye mawindo yawe shida, laana isababishwe na yeye. Mimi mwenyewe alikuwa rafiki yangu, lakini kupitia kwa hili tutamtafuta mpaka tutampata bwana Kile.
Kweli kuna uwezekano wa kumpata, hata kama kweli tutaandamana kwenda kumtafuta ndugu yangu.
Lazima tutampata tu, tutachukua na kijiji wote, wao wanapita huko wanapita huko, tutampata tu. Msitu mbona mdogo sana ndugu yangu, wana kijiji tulikuwepo.
Labda tufanye hivyo, maana naona kabisa sasa hivi kijiji tunapoelekea huku pabaya, yaani tunaelekea kwenye shida nzito katika kijiji chetu. Labda tufanye hilo jambo, linaweza likasaidia tukaokoa kijiji hiki ndugu yangu.
Basi tupambane kwa hili ndugu yangu, tumpate huyu mtu.
Kulikoni kakaangu, mbona hivyo?
We acha tu dadangu, hii maya ni kama sielewi sasa siku hizi. Mambo yamekuwa magumu, hali imekuwa ngumu. Kwenye mawindo yangu sipati hata wanyama siku hizi. Yaani hapa kuna wazo nimelipata, labda niende kwa mtaalamu au nifanye nini, maana tutakuja kufa njaa dadangu hapa nyumbani. Alafu hivi una taarifa?
Ya nini tena?
Yaani imekuwa ni ghafla, Malkia kafa.
Malikia.
Ina maana wewe ulikuwa hujui,
Mimi nakusikia wewe.
na inavyosemekana sasa yule chawa wake ndo aliyehusika kwenye mauaji yale.
Wazangu, leo ndo tunamzika Malikia. Malikia ndo kaisha tuacha hivyo. Na sifa zote kaenda. Mwenzetu sasa hivi kaolewa na mfalme, na leo wanamzika kiheshima zote kabisa.
Sasa wenzangu, na huyo Mambwende katurukiwa, wanamfanyaje? Anazikwa au wanamfanyeje?
Kuzikwa atazikwa, ila huyo kapuku kama mimi atasubiri kwanza, ataanza malkia, atazikwa kwa utukufu wote, kwa heshima zote. Huyo kapuku mwenzangu kama mimi atatupiwa tu, sawa? Na tena tusiongee sana, tutauponza.
Jamani,
Waeni kwenye mazishi tukaone huko.
mara kumi Mambwende sijui akiwa yeye mlinzi naye wakimzika kama hivyo. Muoneeni huruma jamani, kijana wa watu.
Huruma nini wakati ule kama mimi unavyoniona hapa, hatuna chochote, kapuku tu. Yaani huyo ataenda kule atafukiwa tu, imeisha.
Lakini jamani, muone huruma, binadamu yule.
Hayo mambo hebu tuyaache, tuwahi kwanza kule mazishi ya malkia, sawa?
Lakini jamani, tusiyafumbie macho.
Dada yangu Solile,
Abe kaka,
hivi unajua kama mambo yamekuwa magumu sana siku hizi. Alafu kingine, toka pote yule bwana Mambwende babu yake haonekani, na kuna vitu vinachanganya, yani vinachanganya kabisa. Alafu inavyosemekana kumbe yule bwana kufa, bwana Mambwende yupo msituni kule.
ipo msituni Mambwende ya Jaffa.
Ndio